Na kwa bahati nzuri anatumia miguu yote miwili, kwa maana ya mguu wa kushoto na wa kulia. Na tumetazama this season, kuna muda mwalimu anamtumia kama left sided center back na kuna muda anamtumia kama right sided center back, ina depend. Abdulrazak Hamza akiwepo mara nyingi ndo tumekuwa tunamuona anatumika kama left sided center back na Che Malone anatumika kama right sided center back, eneo ambalo alikuwa anacheza Enoch Inonga Baka. Lakini kuna muda unakuta Chamou Karaboue anacheza na mwenyewe tunamzungumzia Fondo.
Abra. Ah, okay.
Unakuta Fondo sasa anatumika kama left sided and then Chamou anatumika kama right sided.
Ndio.
Nadhani msimu uliopita hatukuiona ile level ya Che Malone kwa sababu alihitaji kuadapt, ligi ya Tanzania ni ngeni kwake, na kwa bahati mbaya pia Simba walikuwa wanapitia kipindi kigumu, timu kama timu ulikuwa huoni zile pattern, lakini pia kuna kipindi alipata ajali ya gari, kwa hiyo ikawa inamrudisha nyuma siku hadi siku, lakini this season ameanza vizuri, unamuona jinsi ambavyo ana energy, determination, unamuona kabisa hana hofu. Na tukizungumzia defense ya Simba, Simba wakiwa wanatoka nyuma kuna kitu tunakiita WM rest defense, huwa wanakitengeneza. Kwa maana gani? Nyuma huwa wanabaki na masenta back watatu, yani masenta back wawili ambao ni tunasema wa asili kwa maana ya Abdulrazak Hamza na Che Malone Fondo, and then kuna fullback mmoja atabaki kwa ajili ya kutengeneza idadi ya masenta back watatu. Na mara nyingi sana tumekuwa tunamuona Shomari Kapombe huwa anabaki au Zimbwe. Akibaki Zimbwe, Shomari Kapombe huwa ana overlap mbele zaidi, and then Zimbwe anabaki na Che Malone, lakini pia Abdulrazak Hamza wanatengeneza mstari wa masenta back watatu. Mbele yao kutakuwepo na namba 6 wawili kwa maana ya Fabrice Ngoma na Debora Fernandes Mavambo. Kwa tayari wametengeneza WM rest defense hapa.
Yeah.
Na wakati Simba wanatoka nyuma kwenye hii defense ya Simba, hawa masenta back wawili naturally kwa maana ya Fondo na Abdulrazak Hamza, kila mtu ana sifa yake.
Yeah.
Fondo huwa anatumika kama progressor kwa sababu inasemekana Fondo amewahi kutumika kama defensive midfielder. Kwa hiyo ni mzuri kucheza kwenye tight areas. Kuna muda huwa anakokota mpira yeye mwenyewe, anasogea, ana footwork nzuri, anasogea mpaka kwenye midfield hapa.
Ana footwork nzuri sana.
Kitendo cha yeye kusogea kwenye midfield huwa anabaki na DM moja, mara nyingi sana ni Fabrice Ngoma. Kwa hiyo Debora Fernandes Mavambo huwa anapata uhuru wa kwenda mbele zaidi kuongeza idadi ya viungo washambuliaji. Ndio advantage kubwa sana aliyokuwa nayo kwenye defense ya Simba, timu ikiwa na mpira.
Yeah.
Timu isipokuwa na mpira, tunazungumza kwamba kuna muda Shomari Kapombe huwa ana overlap, Zimbwe na masenta back wawili wanabaki nyuma. Kwa hiyo lazima kuwepo na cover eneo ambalo anatoka Shomari Kapombe kwa sababu ame overlap, and then Che Malone akiwa anatumika kama right sided center back huwa anatanua huku eneo ambalo ametoka Shomari Kapombe. Kwa hiyo in case team pinzani inashambulia kwenye counter attack imepitia upande wa kulia, pengo la Shomari Kapombe huwezi kuliona sehemu ambapo ametoka, ni kwa sababu Che Malone ana uwezo mkubwa sana wa kusambaa pembeni na kuweka cover eneo ambalo ametoka Shomari Kapombe. Lakini this season pia namuona ni mzuri sana hewani kwa maana ya kuokoa mipira ya juu.
Aerial duels.
Ameonekana kuwa strong kweli kweli, na tunazungumza Che Malone ana futi 5 na inchi 9. Tunazungumza ni futi 6 kasoro, umeona eh?
Sio mrefu sana.
Sio mrefu sana, anakosa inchi moja tu kufika futi 6, umeona eh? Kwa hiyo umbo lake lile linamruhusu zaidi kwenda hewani na kushinda zile crosses za wapinzani. Namuona Abdulrazak Hamza kama mtu ambaye anafika zaidi, and then Che Malone kuna muda anasaisha makosa. Kwa this season Che Malone nadhani yuko kwenye kiwango bora sana, na ni point ya msingi kwa nini Simba hawaconcede magoli mengi this season. Lakini pia ni point ya msingi kwa nini Debora Fernandes anapata uhuru wa kwenda mbele zaidi, kwa sababu Che Malone Fondo ana uwezo wa kuprogress mpira kutoka kwenye eneo la nyuma kwenda mbele zaidi. Na kama kuna muda pia Simba wanacheza na symmetrical 4-2-3-1. Zimbwe anapewa uhuru wa kwenda mbele zaidi, Kapombe anabaki, Che Malone kama ametumika kama left sided center back pia utakuta anasambaa pembeni kuweka gadi. Kwa hiyo Uwezo wake wa kutumia miguu yote miwili, kwa maana mguu wa kushoto na kulia, unamfanya kuwa na uwezo wa kucheza position zote mbili za center back.
Yeah.
Center back wa kushoto, center back wa kulia, na kote anafanya vizuri sana. Kwa comfortable akiwa na mali mguuni, cool as you like akiwa na mpira, umeona decision making yake this season imeonekana kuwa bora, ni tofauti na msimu uliopita. Nadhani Jeff unakumbuka mechi na Mtibwa msimu uliopita, mechi ya kwanza ya ligi
Yeah. Mechi ya kwanza ya ligi. Walichomesha yeye na Shabalala na Kanute.
na Shaba, alikuwa anajaribu kutoka nyuma, anakokota mpira, anafika kwenye midfield.
Walikutana na striker gani yule ana mbio sana wa Mtibwa yule, Mateo Anthony.
Mateo Anton.
Mateo Anthony, ya hayo makosa this season huyaoni. Kwa nadhani improvement ni kubwa sana kiukweli kwa Che Malone.
Msimu uliopita Che Malone Fondoh kuna kitu alikizungumza sana kuhusiana na, mimi napenda kwenye ukweli.
Na labda
Yani akifanya interview huwa ni mtu ambaye yeye amenyooka, hangati maneno.
Yeah.
Kuna muda aliunyoshea kidole uongozi wa juu wa club ya Simba kwamba kwenye management lazima watu wakae sawa sawa, kuwe na maelewano.
Management.
Msimu huu pia amehojiwa akisema kwamba sisi wachezaji wote ni sawa, hakuna mkubwa zaidi
Yeah.
ya mwenzie.
Mwingine.
ya mwingine.
Zaidi ya mwingine na akasema akiongea wanasikiliza na wakiongea naye anasikiliza.
Anasikiliza.
Okay.
Hicho ni kitu kikubwa sana. Kuna game moja ilipigwa hapo KMC
Yeah, anazungumzia team spirit hapo.
Yeah.
Complex, alimfokea kweli kweli
Yeah.
Kamara.
Jean Charles Ahoua.
Hata ya juzi hapo alimfokea Kamara.
Kuna mpira mmoja alikuwa anatakiwa place, yeye
Yeah.
Akawa anawanao.
ana jogi mpaka ikafika hatua mashabiki wa Simba wakasema huyu anafaa kupewa captain.
Na yeye amewahi kufokewa na Ali Salim.
Hizo sifa anazo. Yeye pia aliwahi pia
Yeah,
Yeah, ukiangalia kwa mfano mimi Che Malone namfananisha kwa kiasi kikubwa sana na John Stones wa Man City.
kupokewa na Ali Saleh. Yeah. Okay.
Kwa sababu hawa ni defenders ambao ukiwaangalia hawakushawishi kama ni natural defenders.
Yeah.
Lakini ni watu ambao wana uwezo wa kucheza mpira ambao wako kwenye eneo la defense. Kwa sababu ukiangalia Che Malone kwa mfano kwenye dabi ile, dabi ya kwanza msimu huu, kwenye ngao ya jamii ile, kuna kitendo alikifanya karibu na kibendera cha kona upande wa kulia hivi. Alikuwa amezungukwa na wachezaji watatu wa Yanga, akapiga ile chenga ya ala Zidane ile. Mimi nilikuwa naangalia ule mpira nikashika kichwa hivi nikaona hawa Yanga wenyewe wanafanya pressing namna hii, alafu wewe unawafanyia vitu vya Zidane
Najaribu kufanya nini?
Na alikuwa pressed
karibu na eneo. Yes, alikuwa pressed na watu watatu.
watu watatu.
Alikuwa mmoja wapo alikuwa ni Max Nzengeli. Na Max Nzengeli unajua ni mmoja kati ya wachezaji ambao huwa wana energy kubwa sana ya kucheza off the ball.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi yani nikawa najiweka kama kwenye nafasi ya kocha kwamba bwana mkataze kufanya vitu kama hivyo, maana yake hapo akipokonywa mpira pasi mbili tu watu washaingia chumbani tayari.
Na mpira wa bongo ulivyo.
Yes, na namkumbuka John Stones bwana Magunga, wakati John Stones akiwa Everton.
Yeah.
Kuna mechi moja naikumbuka alikuwa anacheza Everton na Sunderland. Alafu John Stones akafanya kitu cha hatari, yani alikuwa na mpira amezungukwa na watu akatisha kama anatoa pasi alafu akapita. Alafu mashabiki wakaguna ile kwa pamoja ile. Akawa anaonekana ana mpira bado mguuni kwake, anawafanyia mashabiki hivi kwamba tulieni, mimi najua ninachofanya.
Tulieni.
Na hicho ni kipindi ambacho John Stones hapo alikuwa na makosa mengi yale ambayo ni unnecessary kutokana na yeye kulazimisha ile playing from the back.
Yeah, na hicho ndicho ambacho mara nyingi sana akifanya Che Fondoh. Yaani anaweza sio mbovu katika namna ya kubato na mchezaji mmoja mmoja.
Yeah.
Yaani akikutana na bato ya mchezaji anaweza kaiwin.
Yeah.
Lakini ni yeye akiwa na mpira.
Sasa ukiangalia Hans amezungumza vitu vingi sana kuhusu Che Malone kwenye eneo la defense.
No.
Lakini msimu huu Che Malone ameongeza kitu pia kwenye eneo la ushambuliaji.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu ana magoli mawili na nadhani ana assist mbili pia. From a defender, yani center back kuwa na assist mbili sio jambo dogo. Na moja kati ya magoli yake ni goli ambalo sio la set piece, ni goli la move.
Yeah.
Kwa hiyo ni central defender ambaye Ana uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira. Msimu huu confidence yake imeongezeka na nahisi hata ile responsibility kwamba anajihisi kwamba yeye anapaswa kuwa kiongozi kwa wenzie, especially hao wachezaji wa kigeni ambao ndio wamekuja msimu huu, imemuongezea kitu.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na for those who don't know, Che Malone, Hans amezungumzia hapa issue yake ya kwamba amewahi kucheza kama DM, lakini ni right back mzuri pia kwa sababu ana uwezo wa mpira mguuni, ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kupiga cross, ana mbio na unajua ni central defender ambaye sio mrefu kupitiliza.
Okay.
Kwa hiyo ile shughuli ya kuoverlap, kupanda na kushuka haiwezi kumsumbua.
Na
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.